Yo yo, washikaji zangu, washikaji zangu, washikaji zangu sayalini. Oi oi oi, e bwana, mimi naenda kama kaka bajaji mwanangu, au sio? Kaka bajaji ndio utaratibu wake ule ule kila siku, kuwapitia wanaye, kupiga nao story, lakini pia kukuonyeshea jinsi gani mji uko sawa, si ndio? Eh, we serikali yetu iko serious wenzako, namjua Mama Samia eh. Mama yetu sisi hapa kashatufanyia hivi kama unavyotuona wenzako, barabara inatoa, njia zinatoa, mitikasi kibao, si ndio? Sasa ikifika time ya kaka bajaji wanangu, mnazima zote, mnazima zote, mnazima zote wanangu, afu mnawasha moja tu sayalini, si ndio? Oi, sasa leo kwenye kibajaji changu mimi hapa kwenye kibajaji chetu wanangu, niko na my big brother. Nani? Big brother Nikki Mbishi. You already know. Hii ndo kawaida ya kaka bajaji, si ndio? Asuke asuke naye apewe behind the camera.
Let's get it.
People maskini akopeshwi miuli kama kawaida wanangu sayalini wakina Lichi Msafi Pure Magic, bidada Febi kwenye bajaji yetu. Mimi hapa kaka bajaji mwenzako nipo kwenye kibajaji changu na big brother Nikki Mbishi, si ndio? Big brother anakuaje?
Bwana mzuka ni aje ise?
Kama kawa, mambo yanaenda hivi.
Kama kawa ise. Kama kawa.
Mkubwa wewe uko na AKA ngapi wewe? Maana mimi kwanza nimeanza kufuatilia naona una AKA kibao.
Ah, AKA ziko nyingi sana. Na kila siku zinaongezeka kulingana na mambo yanayotokea ni current.
Yaani kwa haraka haraka zipo kama ngapi hivi? Kuna
Siwezi Zohan, Nikki Mbishi, Unji bin Unuki, Shakto Pasba, Ubomba, Tishio, Utingo, Jogoo, majirani mengi sana.
Majina ni mengi.
Ya, mengi sana.
Nakubali sana. Hivi brother, kwa haraka haraka kwa msanii kuwa na album ina faida gani kwa ajili ya watu ambao wanatusikiliza na wasanii ambao wanafuatilia muziki na underground ambao wanatamani kuja kuwa kama Nikki Mbishi? Kuwa na album kuna faida gani?
Album ndio kielelezo cha kwamba wewe ni msanii, unafanya muziki, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hata ukitaka kwenda kuwa signed sehemu labda kwenye label yoyote kubwa, hawatakuuliza una single ngapi, watakuuliza so far una album ngapi, kwa sababu tunataka kumsaini msanii labda ambaye anakuwa na consistency kubwa, yani ana uwezo wa kudumu muda mrefu kwenye game, kwa sababu uwezo huo anao, kwa sababu nyimbo pia anazo nyingi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini hawa ma one hit wonder hawa, anakuja mtu alitoaga tu ngoma yake inaitwa Amarula Amarula Amarula, kaimba kapotea nayo hiyo hiyo, si ndio?
Mm. Mm.
Hata lebo ikimsign itaweza kumsign kwa minajili ya muda ule tutumie, kwa sababu ipo kwenye trending.
Mm.
Lakini kusema kabisa huyu tunaiona future yake mbele atakuja kwa mtu mkubwa sana, sijui ana longevity kama vile unaona kina R. Kelly au kina Chris Brown.
Mm.
Wale walikuwa wana uwezo wa kutengeneza albums na albums, ndio maana wakapata nafasi ya kuwa kwenye labels kubwa, sio hawa wanaungaunga wimbo mmoja au miwili kwa miaka mitatu, hamna vitu kama vile.
Mm. Ndio napenya.
Kwa hiyo kielelezo kwamba wewe ni msanii wa muziki ni lazima uwe na album.
Mm.
Hata ukiangalia miaka ya nyuma watu walikuwa wanatoa albums hapo afu baadaye wakakata.
Mm.
Lakini tulivyokuja kuingia kwenye dunia ya digital, unaona hata wale watu walikuwa wanasema watoi tena album na wenyewe kaonaga nao wametoa album.
Mm. Yeah.
Lakini sisi toka tuanze tujawahi kuacha kutoa album.
Mm. Hivi mkubwa uko na albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi zipo 12 na inakuja album ya 13. Lakini before ya 13 niko na mdogo wangu mmoja anaitwa Miracle Noma.
Mm. Mm.
Tumeshatengeneza EP, itakuwa ni kama utangulizi wa hiyo album inayokuja mpya ambayo inaitwa Kisu cha Buchani, na EP yetu inaitwa Wachimba Chumvi.
Mm.
Kwa hiyo Wachimba Chumvi itaanza, afu nitakuja na album ya 13 sasa.
Oh, okay. Na katika albamu zako zote ambazo umewahi kuzitoa, ipi ni albamu yako pendwa sana? Yaani wewe mwenyewe ukikaga hivi ukisema ah, bwana Nikki Mbishi, Baba Malcolm, Zoan noma sana kwenye hii album.
Albamu yangu ya kwanza nilifanya nikiwa signed, nikiwa chini ya lebo pale M-Lab pale, au sio, na kina Duke, kina Brother Patrick, nani hizo tuko na kina One Stereo, Grace Matata, kina Ben Paul.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile nilifanya nikiwa chini ya usimamizi au uangalizi wa lebo, nikiwa kama msanii ambaye amesainiwa.
Mm.
Album ambayo mimi sasa nilifanya ambayo sasa ilikuwa ni jasho langu bila hata kuwa na msimamizi wa mtu yoyote, ilikuwa ni Malcolm X.
Mm. Mm. Yaani mwenyewe tu. Eh.
Malcolm X ndio albamu yangu naweza kusema is my favorite, kwa sababu pale nilikuwa naanza kujua okay, sasa hivi nimekuwa natakiwa nifanye vitu nijitegemee mwenyewe nini nini, au hata nikitaka kuset timu yangu ya management najua nifanye vipi nifanye vipi.
Mm.
Yani unajua kitu ambacho nimekifanya mimi mwenyewe from the scratch, ushaona, kuanzia kila kitu, gharama, packaging zote nini nini.
Mm.
Pale nikajua oh, kumbe sasa hivi sasa kumbe unajua ukishakuwa chini ya lebo ni ile kila kitu unafanyiwa tu, unapigwa niki leo wimbo wako ushaenda redioni, kwa hiyo mchana utatambulishwa. Mimi niko zangu labda Mbeya huko nasoma hata sijui. Kwa hiyo kazi zilikuwa zinaenda zenyewe kwa sababu ya timu kama hiyo. Ushaona? Lakini albamu yangu ambayo naweza kusema ni pendwa kwa sababu pia ndio ina jina la mtoto wangu wa kwanza Malcolm, na ndio hata jina la baba Malcolm pia lilitokana na huyo kiumbe. Kwa hiyo ile albamu ya Malcolm XI inaweza kusema ndo my favorite.
Yeah.
Yeah.
Na Malcolm yuko wapi sasa hivi? Unajua watu wengi walikuwa wanamsikiliza, wanamsikia sana Malcolm. Atakuwa na umri gani sasa hivi? Kwanza tumeanza kumsikiliza kitambo, tumeanza kusikia Malcolm kiume.
Yupo sasa hivi ni mkubwa toka 2010 mpaka leo.
Na miaka mingi sasa hivi, jibaba kabisa.
Yuko sawa na wimbo wa Playboy miaka yake.
Okay. Alafu wenyewe Waswahili wanakuambia vya kurithi vinazidi. Malcolm yupoje jinsi unavyomtazama yeye?
Kwa sababu mara nyingi hata unajua mtoto ukaa naye karibu sana ndio unaweza uka observe sana vitu gani hivi, lakini mara nyingi sasa yupo kwa mama yake, kwa hiyo huwezi kumsoma vizuri sana kama ninaweza kusoma watu wengine ambao labda niko nao karibu, labda kama Nathan hivi, labda unaona kina Kigu au ndio unaona huyu namjua ni mkorofi mkali, huyu ana akili darasani, huyu mzito mzito, huyu hapa yeye mwenyewe, lakini hamna mtoto ambaye ni mzito, wote wana akili. Kwa hiyo that's it. Alafu unajua nyimbo zetu hizi ambazo sisi masingo baba, kwa sababu kuna wale masingo mama tushawazoea sisi ambao watu tu kila mtu kwanza ana mama yake nini, unajua zile.
Kula chuma. Masingo father hao.
Kwa hiyo inakuwa familia zetu hizo za Kiafrika.
Na katika watoto wako wote uliokuwa nao, kuna mtoto yote ambaye unamwona ana mziki fulani hivi, yaani unamwona kabisa huyu atakuja kuwa kama mimi?
Nathan anaweza asiwe mwanamuziki, lakini akiamua kuwa mwanamuziki anaweza akaja kuwa mwanamuziki mkali. Lakini yeye anapenda sana mpira, muziki pia anapenda, umeona, na masomo vile vile anapenda.
Kwa nini?
Kwa hiyo siwezi, unajua siku hizi mtu unaweza kuwa mdogo unaulizwa ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Kuna dogo mmoja yuzo ukiwa mkubwa unataka uwe nani, akasema anataka kuwa mwanakwaya. Sasa yeye anajua kuwa mwanakwaya pia ni mchongo, yani unajua au kuna watu ambao walipokuwa wadogo walikuwa wanasema mimi nataka kuwa mwanasheria, mimi nataka kuwa sijui pilot sijui nini, lakini mwisho wa siku unajikuta upo kwenye series labda ya Jumba la Dhahabu, mwigizaji mzuri tu, ushanielewa, au dalali, ushanielewa.
Dogo adili kumbe issue sauti. Yeah.
Kwa hiyo as long as hatakuwa mtu mbaya, yani mtoto wangu yoyote, as long as hatakuwa mtu mbaya au mfano mbaya kwenye jamii, afanye kitu chochote ambacho kitakuwa cha halali kuingiza riziki yake.
Yeah.
Siwezi kumwambia wewe lazima uwe mwanajeshi. Unaweza kumwambia mtu wewe mwanajeshi, kumbe mwenzako unamchelewesha, itakiwa awe bonge la striker. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unawaacha waishi vile ambavyo
Yaani kama kwa mfano Ronaldo, yani ungemlazimisha awe daktari.
isingenoga.
Umeona sasa? Yaani kwanza tungekuwa tumekosa mtu kama Ronaldo.
Angekosa michele kibao. Kweli kabisa.
Ushanielewa? Au mwambie Messi awe polisi. Ushanielewa?
Yeah.
Kitu kama hivyo.
Hivi kuna utofauti gani mkubwa kati ya mwanamuziki na mtu ambaye anafanya biashara muziki? Yaani ya mwanamuziki na mfanya biashara muziki.
Aha. Mwanamuziki ni mtu ambaye kwanza, muziki ni nini? Muziki ni muunganiko wa instrument. Watu wengi wanajua mwanamuziki ni mtu anaimba. Huyu anaitwa mwimbaji. Sasa huyo watu ndio wanajuaga ndio mwanamuziki, lakini mpiga kinanda yule naye ni mwanamuziki, sababu si yupo kwenye muziki.
Yeah.
Mpiga sijui tarumbeta sijui ni nini drums, wale ni wanamuziki, hadi madensa wale ni wanamuziki.
Yeah.
Umeshaona? Lakini wapo category tofauti katika kampuni moja. Kwa hiyo mmoja kati yao anaweza akawa mwanamuziki, lakini mfanyabiashara ya muziki, sasa tunarudi sasa tuashumu hii ndio Twanga Pepeta.
Yeah.
Si yupo Alichoki, Luiza Mbutu, nani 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 nani, alafu kuna Asha Baraka.
Yeah. Uh-huh.
Sijui kama umenielewa kwa ufupi.
I got you. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano mwanamuziki anaweza akawa mfanyabiashara ya muziki, lakini sio kila mfanyabiashara ya muziki ni lazima awe mwanamuziki. Kwa mfano nikwambie labda Ruge alikuwaga haimbi, lakini yupo kwenye muziki na ni mfanyabiashara mkubwa tu wa biashara ya muziki.
Yeah.
Unaelewa? Sio kwamba naye alikuwa anaimba, lakini wapo ambao wengine ni wanamuziki lakini pia wanafanya biashara ya muziki.
Kwa hiyo tukichukulia mfano Diamond.
Ushaona? Ambao kama mtu kama Diamond labda ni mfanyabiashara ya muziki, kwa sababu kwanza hata hivyo yeye sasa hivi hayupo kwenye level ya kusema eti anatoa ngoma ili ashindane, sijui kuna mtu anataka ashindane naye, sijui atoe hit. So sasa unashindana na Diamond za nini? Haikusaidii. Yaani yule sasa hivi amekuwa ni mfanyabiashara ya muziki, awachukue madogo wengine Watoke wakuwe, biashara ziende, wapeane migawanyo hivyo. Kishindwa wengine waitane chumbani, wadiscuss mikataba nini, unajua kusema
Ai, what is this? Mambo ya kuitana itana chuma. Mara kwanza uliniambia ulikuwa uko chini ya Rebo. Ulikuwa unafanya kazi kwenye Rebo. Na wewe ushawahi kukuta ile habari za kusema kwa bwana Nick unataka kutoka kwenye Rebo, inabidi utulipe kiasi fulani, au kwenu mwenyewe ilikuwaje? Maana mpaka ukaamua kuwa mwenyewe ina maana ulitoka kwenye Rebo. Imekuwaje yani? Wewe utaratibu wenu ulikuwaje?
Mikataba ya hao wasanii wengine ambao unaisikia na migogoro ni ile mikataba ambayo kwanza madogo wengi wanakwendaga kusign bila hata kujua kwenye makaratasi kumeandikwaje. Unajua mtu kwa mfano umetoka zako Kigogo Mburahati huko, Simba akakuchukua pale akasema anakusign, si ndio?
Yeah.
Ukianza kuangalia kwenye maisha yako kwamba hata kula yenyewe ilikuwa inakupiga chenga, alafu baadaye wewe umepata maarufu, umepata vipesa, una magari, unafanyaje, una hivyo, mambo yako yanaenda vizuri, familia yako ni nini, unaelewa? Sio rahisi mtu ambaye hajawahi kupata 10,000 akaacha kupagawa akipata 100,000, kwa sababu kuna mtu hajawahi kuona 100,000. Umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba vipi, mtu anakwenda labda anasaini mkataba labda lebo itakufanyia kila kitu, lakini wewe huoni lebo inavyokufanyia kila kitu.
Yeah.
Wewe unaona kama unastahili kwa sababu wewe una kipaji.
Yeah.
Haujui kwamba kuna watu wanatoa hela zao pamoja na kipaji chako, na sometimes hata unaweza ukawa huna hicho kipaji chenyewe, lakini ndio tu hivyo ndio watakupiga piga msasa nini, unaonekana bonge la artist na hela inarudi vile vile.
Watu wakushape nini? Yeah.
Sasa watoto wanakuwa vipi? Mtu anasahau kwamba ukimwambia bwana hii show unapewa milioni 1, sawa, anasahau kwamba alisaini kule kwenye kila show, labda yeye atakuwa anachukua labda asilimia 30, mwingine huko lebo inachukua 70. Sasa siku ya kwanza umeitwa jukwaani, umeenda kuperform labda viwanja vya Posta hapo Sayansi, hujawahi kulipwa 100,000, siku hiyo umelipwa 300,000, lazima upagawe.
Yeah.
Kumbe wenzako wamezuia 700 huko. Ushaona? Eh?
Yeah.
Ukibisha unaonyeshwa makaratasi, si hapa mwenyewe ulikubali, hamna aliyekushikia bunduki wala kufanya nini, si ndio?
Wewe mwenyewe na akili zako.
Kwa hiyo ni wewe kwa hiari yako. Sasa wengi jina linapozidi kukua, kile kiwango cha malipo mliokubaliana mwanzo unaanza kukiona kidogo hivi, kwa nini nilikubali kusaini hivi?
Yeah.
Yaani kwa nini nisingeenda hata 50-50 basi?
Eh.
Umeshanielewa?
Eh.
Sasa ukitaka kuondoka ndio lebo anakwambia bwana, si unakumbuka ulivyokuja hapo umevaa ndala moja Simba nyingine Yanga eh. Sasa hivi si umeona una magari unawagea hadi wanawake, umeandika lingine namba moja lingine namba mbili.
Eh.
Umeshaona ya hela zetu sasa.
Eh.
Ndio tunarudi kwenye unavyoondoka, kila la heri tunakutakia, lakini turudi kwenye makaratasi.
Tunataka michele yetu. Eh.
Ndio hicho kitu ambacho kipo. Kwa hiyo labels sometimes kusema kwamba watu wanawaonea ni uongo, ni kwamba mtu mwenyewe tu anashindwa hata kuchukua picha zake za zamani ajiangalie alivyoanza na alipo, alafu akawa na shukrani.
Okay. Kweli kabisa.
Yeah.
Eh. Sasa mi sometimes huwa nakutana na watu wananiambia mziki wa hip hop mwanangu uko nyuma sana. Hivi mimi nataka kujua brother Nick, mziki wa hip hop uko nyuma au wasanii wa hip hop ndo wako nyuma?
Kwanza watu wanashindwa kujua, yani hiyo topic ni ndefu sana. Kwanza hakuna mziki wa hip hop, ndio kitu cha kwanza, na wala hakuna wasanii wa hip hop, kwa sababu hip hop sio sanaa. Labda rap music ndio inaweza ikawa ndio sanaa, lakini hip hop, watu wanavyosema hip hop wanafikiria kwamba eti kuchana. Kwa nini si watu wengi wanafikiriaga yule mwimbaji tu ndio msanii? Sio kweli. Kuna watu wanachora graffiti, kuna watu ni ma DJ. Hizo zote ni elements za hip hop. Kuna watu sasa hivi my street entrepreneur hawa wana print malogo ya kila aina, manguo, ma t-shirt, manini.
Ma t-shirt na nini.
Hiyo yote hip hop ile. Sio mpaka kushika mic.
Yeah.
Na wale machizi hawajui hata kuchana. Umeshanielewa? Lakini wanapiga yani maubunifu, ma graphic design, mani zote zile vitu vipo kwenye mitindo, fashion hizi ni zote zile ni nguzo za hip hop.
Hip hop. Yeah.
Kwa hiyo ukisema labda wasanii wa rap labda ndio wanaweza wakawa wako nyuma, lakini sio kwamba eti kuna msanii wa hip hop, sababu hip hop ninachojua sio sanaa.
Yeah.
Yaani mtu akisema mimi mwana hip hop, sasa nakusema mimi Mwafrika. Sasa kuwa Mwafrika ni usanii? Hiyo ni asili yangu, yani sio usanii.
Yeah, man. Hivi brother Nick, ungekuwa kwa mfano sio mwanamuziki, ungekuwa upo BASATA, unafanya kazi BASATA pale, upo kwenye kitengo cha juu kabisa, nini ambacho ungeongeza nini kwenye muziki wetu na nini ambacho ungekipunguza kwa wasanii, kwa wanachokifanya na nini?
Mi nafikiri kwanza ningeweka watu husika kwenye kila nyanja husika.
Kwa mfano let's get
Kwa mfano ni kwamba that time nilikwendaga hapo Basata kukutana na kina mzee Kashili, sijui mzee Kashili yule sijui nani. Yaani mzee ambao anajaribu hata wewe unaenda kusikilizwa labda matatizo yako au labda shida zako zilizokupeleka pale, si ndio? Anajaribu tu kuimpress kwamba na yeye yumo, anajua hayo mambo yenu anayafuatilia, lakini ni uongo, hayajui. Anaweza kuna siku hadi akanichania eti mimi mwenyewe zamani nilianza na rap. Ili mradi tukajua nimekutana na mtu wa hip hop. Umeshaona?
Ili ujue haki zangu ziko sawa.
Lakini nitakiwa kuwe kuna kulikuwa kutakiwa kuwe na watu kama mzee Kitime asikilize matatizo ya wazee wenzie na miziki ya wazee wazee. Kuwe na mtu wa reggae awe anasikiliza marastamani wenzake, yani kila mtu anakuwa deep kwenye sekta yake. Lakini huyo huyo mmoja asolve kesi ya Harmonize, ya Ibra, ya Nash MC, ya mzee Yusufu, sijui ya Rose Muhando, sijui hamna, hiyo itakuwa uongo.
Yeah.
Lazima tutakuwa tuko pale pale tumedumaa. Hiyo vitengo vile kwanza, hata wale wazee tunawapenda sana, wengine ambao umri umeendaenda wapumzike, wabakie hata kwenye benchi la ushauri tu kwamba hey, kijana hivi, kijana hivi, umjui huyo huyo ni fulani, huyo hivi. Lakini muona kama Mwana FA vile akiwa hata waziri kamili, sasa hivi ni naibu waziri, atakuwa anafaa kwa sababu ndio vitu hivi yeye anavijua, yani vitu ambavyo ni mwanamuziki, yani ndio kitu chake, you see.
Ipo kwenye njia yake.
Sasa wewe mtu amesoma zake uhandisi huko unaenda kumpa waziri labda wa kilimo, sasa engineering na kulima hapa.
Kwa hiyo hapo tungeweka watu husika kabisa wanaohusika na mchongo.
Kila mtu angekaa kwenye sekta yake ambayo anajua kabisa, okay, tukimweka hapa huyu ndio mtu sahihi hapa.
Yeah.
Yeah.
Awe mwana hip hop. Mwana hip hop yani tufanye awe mwanamuziki wa kurap. Freestyle ndio inamfanya mtu aonekane kwa huyu anatakiwa awe mwana hip hop au awe mwanamuziki wa rap, au freestyle tu ni kipaji ambacho kinakuwa kimejiadjust kwa mtu, yani anakuwa tu yeye mtu ana kitu cha pili tu cha kufanya, au ni muhimu sana lazima uwe ni mtu unajua freestyle?
Kwanza freestyle ni moja kati ya nguzo za hip hop. Alafu vile vile freestyle watu wengi wanashindwa kuelewa tafsiri ya freestyle.
Yeah.
Wanafikiria kwamba wengi sana wakishamwambia neno freestyle anajua ni ku rap vitu ambavyo hujaandika ni vya hapo hapo.
Vyapo hapo ndio watu wengi wanachukulia hivyo.
Ni uongo. Freestyle hata zilizoandikwa ni freestyle. Freestyle ni mtindo huru. Kwa hiyo ukiweza kurap vyote lakini kwenye mitindo huru, that means it's freestyle.
Okay.
Au style ya bure tunaiita.
Yeah, man. Bwana, mimi nashukuru sana kakaangu kuwepo kwenye kibajaji chetu, lakini pia hujaniambia umekaa kwenye kibajaji chetu, umejisikiaje kuwepo kwenye kibajaji chetu cha mdogo wako?
Yeah.
Mimi nimekufuata huku.
Huku mzuka sana. Alafu sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo digitali, sio? Watu wanafanya ma interview hata kwa kupigiana simu Ulaya wapi na wapi, si ndio? Sasa hivi hata ukiangalia redioni kuna changamoto, wasanii imekuwa wagumu sana kuwapata kwenye kwenda kwenye interview.
Interview.
Kwa sababu sasa wewe si umeona mwenyewe huku tunapotoka huku.
Noma.
Haya sasa nikiwa na interview redio zote ziko town kule, afu kila siku nichukue bajaji niende hadi kule town, si ndio?
Inakuwa hela nyingi.
Kwa wiki nakuwa nimetumia shilingi ngapi, alafu naenda kupata nini kwenye hizo interview ninazoenda? Umeshaona, ndio maana watu wanakuwa wazito, lakini vitu kama hivi ni ubunifu mkubwa.
Yeah.
Sometimes mnakuwa mchili kama maskani, mnaongea. Sasa hivi dunia yenyewe ipo kiganjani, hayo tunayoongea hapa, baadaye watu wanakutana nayo kwenye simu yake, sio mpaka aende sijui akayafate wapi.
Juu huko.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona ni idea nzuri sana vitu kama hivyo, alafu ni rahisi, ni rahisi pia kuwafikia watu wengi ambao hata wengine watu washasahau kama wapo.
Yeah.
Yo, yo, sup East Africa, sup Tanzania, sup dunia. Mimi naitwa Unju Binunuki hapa aka Nikki Mbishi.